Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa ni tarehe 8 Novemba mwaka 2022, karibu katika Dunia Duara yenye mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Langu jina Halima Mawenge, salia nami. Kwa kuanza na habari za kitaifa, Rais Samia Suluhu Hassan amezitaka nchi zilizoendelea kutekeleza ahadi zao za kutoa fedha kwa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania ili kuwezesha kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ikiwemo ukame. Goodluck Minja na taarifa zaidi.
Tanzania is continuing to construct and expand rapid transport networks that are expected to reduce more than 900 million tons of carbon generated each year. We are also determined to increase the use of renewable energy sources from 60% in 2015 to 80% in 2025. Tanzania also is committed to preserve 48 million hectares of forest, and this is about 55% of the total land area of the country. And on top of that, we are planting 200 million trees in every 3 years. All we are asking here is for an alignment of global carbon prices. Our part of the world is asked to choose life or death. The question is, do we have an option? Unless we do it together. And in this regard, we urge developing or developed countries, especially the G20, to fulfill their commitments. We call upon effective implementation of technology transfer while unlocking climate finance to fund our national determined contributions. We are also urging the developed world to raise their subsequent NDCs ambitions to halt greenhouse gas emissions from crossing the irreversible tipping point of atmospheric concentration of carbon dioxide.
Shukran sana Goodluck Minja kwa taarifa hiyo. Serikali imesema kuwa haiwezi kuwa na dhamira ya kuwaacha Watanzania waangamie pale majanga yanapotokea, zikiwemo ajali za ndege, na badala yake itaendelea kuimarisha usalama katika usafiri wa anga kwenye maeneo mbalimbali nchini. Tupate taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, wakati akizungumza na wanahabari kuhusiana na hatua zilizochukuliwa na serikali tangu kutokea kwa ajali ya ndege ya Precision Air mjini Bukoba na kusababisha vifo vya watu 19. Amesema kwenye ajali hiyo ya ndege serikali ilijitahidi kuhakikisha inatumia njia yoyote inayowezekana kupunguza madhara ya ajali na kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Kagera wakiwemo wavuvi kwa namna walivyoshiriki katika juhudi za kuokoa maisha kwenye ajali hiyo iliyotokea Jumapili asubuhi.
Chukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati viongozi wa mkoa wa Kagera wakiongozwa na mkuu wa mkoa ndugu yangu Albert Chalamila. Wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha mara baada ya ajali hatua zinachukuliwa. Niwapongeze pia wananchi wa Bukoba hususan wavuvi ambao walijitokeza kwa haraka kuhakikisha wanashirikiana na wataalamu wa serikali na wa uwanja wa ndege wa Bukoba kuokoa madhara yasijitokeze makubwa. Wamefanya kazi kubwa na kwa kweli tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa juhudi zilizofanyika zilizotuwezesha kuokoa wenzetu hao 26 ambao pia walikuwemo kwenye hii ndege. Ndugu zangu, ajali za ndege madhara yake huwa ni makubwa sana. Tunashukuru Mungu kwamba sisi hata tumeweza kuokoa hao wenzetu 26, lakini kwa sehemu kubwa ajali ya ndege ikitokea watu wote hupoteza maisha.
Msigwa amesema kwamba serikali inaendelea kufanya juhudi kuhakikisha inaimarisha usalama katika usafiri wa anga katika maeneo mbalimbali ya nchi na itaanza mara moja kununua vifaa na kuvipeleka maeneo mbalimbali ambapo majanga yanaweza kutokea na kufundisha wataalamu na jamii juu ya namna bora ya kukabiliana na majanga.
Pia amesema kitengo maalum cha uchunguzi wa ajali za anga kimeanza kazi yake tangu ajali ilipotokea, ambapo mpaka sasa kifaa cha mawasiliano kwa ajili ya kuwezesha uchunguzi kufanyika kimeshapatikana, huku pia wataalamu kutoka kampuni ya ATR ya nchini Ufaransa ambao ndio watengenezaji wa ndege iliyopata ajali ukitarajiwa kufika ili kuungana na timu ya wataalamu waliopo kwa ajili ya uchunguzi. Kuhusu kijana Majaliwa Jackson ambaye aliokoa abiria 26 wa ndege hiyo, msemaji huyo wa serikali amesema tayari kijana huyo amepokelewa na kikosi cha zimamoto na uokoaji na atapelekwa kwenye mafunzo ya miezi 4 na baada ya hapo atakuwa askari wa jeshi hilo kama ilivyoagizwa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Wale waliojitokeza pamoja na yule kijana wetu Majaliwa Jackson ambaye jana wote mmesikia habari zake, ametangazwa, na ninayo furaha kuwajulisha kwamba taratibu za kumsajili Majaliwa Jackson katika jeshi la zimamoto na uokoaji zimeanza. Jana tayari ameshaanza kuandikishwa, atapelekwa Handeni Tanga kwa mafunzo yatakayochukua takriban miezi 4. Baada ya hapo anakuwa askari wetu katika jeshi la zimamoto na uokoaji, ili tuoneshe kwamba ujasiri aliofanya ni kitu muhimu ambacho tunakihitaji wakati wa majanga. Na ndugu zangu, ningeomba sana hili jambo tulieleze vizuri. Kunapotokea ajali, kama nilivyosema, ajali haina macho, haina kinga, inaweza ikatokea mahali popote, na mtu yeyote aliyopo kwenye eneo ambako ajali imetokea anao wajibu wa kusaidia kukabiliana na madhara ya ajali.
Aidha, kuhusu majeruhi wa ajali hiyo, amesema watu 23 kati ya 24 waliokuwa wakitibiwa hospitali wameruhusiwa, na kuhusu waliofariki mpaka sasa amesema miili yote imeshasafirishwa katika maeneo yao kwa kushirikiana na kampuni ya ndege ya Precision.
Precision imetoa ushirikiano huo kuhakikisha miili yote inafikishwa pale ambapo ndugu na jamaa wametaka ifikishwe. Kwa hiyo miili yote 19 imesafirishwa. Tuna miili mitatu ya marehemu ambao ni raia wa Kenya, zinafanyika taratibu ya kuipeleka nchini Kenya, lakini pia kuna raia mmoja wa Uingereza. Mawasiliano yanaendelea na ubalozi wa Uingereza kwa ajili ya kusafirisha kwenda nchini kwake Uingereza. Kwa hivyo tukishakamilisha hiyo, itakuwa miili yote imefikishwa kwenye maeneo ambayo ndugu na jamaa wametaka ifikishwe.
Abdullahi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Ali Abdulgulam Hussein, ametembelea shule ya Uhuru Mchanganyiko na shule ya Viziwi Buguruni, ambapo amepongeza mfumo unaotumika kuandaa wanafunzi wenye ulemavu kabla ya kuwachanganya na wasio na ulemavu. Priscilla Audax ana taarifa.
Naibu waziri huyo amesema wameanzisha shule mbili kisiwani Zanzibar za mjumuisho, yaani wanafunzi wenye ulemavu na wasio na ulemavu, na amegundua shule hizi za Uhuru Mchanganyiko na shule ya Viziwi Buguruni zina utaratibu mzuri na rafiki kwa wanafunzi wasioona, viziwi pamoja na wenye uoni hafifu, kwa kuwafundisha peke yao na baada ya kujua wanawachanganya na wengine, jambo ambalo halifanyiki katika shule hizo za Zanzibar.
Lengo kama nilivyoelezea awali, lakini kwa upande wa Zanzibar, kwa serikali ya Zanzibar, nasi tumeshafanya jitihada kubwa kupitia katika eneo hili. Niliongea mwanzo pale, serikali hii ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa mara ya kwanza imekwenda kuanzisha ama kujenga skuli maalum za watu wenye elimu mjumuisho, na lengo la skuli hii kujenga katika kila wilaya za Zanzibar. Tumeanza na mikoa miwili, kwa maana wilaya mbili, mkoa wa Kusini Pemba ambayo katika eneo la Pujini na mkoa wa Kusini Unguja eneo la Jendele. Lengo lake ni nini hasa skuli hizi? Lengo lake hizi, hatuendi kuwabagua watoto wenye mahitaji maalum kukaa peke yao. Hapana. Sisi kwa upande wa serikali katika skuli hizi tutachanganya watoto tofauti, maana yake wenye mahitaji maalum na wale ambao hawana mahitaji maalum.
Naye afisa elimu jiji la Dar es Salaam Zipporah Tenga ametaja mafanikio ya shule hiyo ya Uhuru Mchanganyiko kuwa ni shule inayofaulisha katika mitihani ya darasa la 7 na la 4 kwa wanafunzi wote walemavu na wasio walemavu kutokana na kutumia TEHAMA kama kompyuta kujifunzia, kutoa elimu ya ufundi, vitabu na mashine maalum za kuandikia.
Mgeni kutoka Zanzibar, yuko naibu waziri wa elimu na yupo mwenyekiti wa ustawi wa jamii kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Wamekuja katika shule yetu hii ya Uhuru Mchanganyiko kwa ajili ya kujifunza jinsi ambavyo tunafanya zoezi linaloitwa inclusive education. Inclusive education ni education inayotolewa kwa watoto wenye ulemavu. Kwa mfano, watoto wasioona lakini wameshafundishwa kutumia braille machine, kwa hiyo wanakuwa darasani na wenzao wanaona vizuri. Watoto wenye uoni hafifu ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamewatengenezea vitabu ambavyo vitabu hivyo hivyo wanavyosoma hawa wanaona vizuri, lakini wale wasioona vizuri nao wametengenezewa kwa maandishi yao makubwa, na wale wanaotumia mashine za braille wanazo. Kwa hiyo wanakuwa wote katika darasa moja na wanafundishwa vizuri tu.
Kwa upande wake, afisa elimu maalum wa Dar es Salaam Mr. Busechu amesema kuna shule 3 za sekondari na shule 15 za msingi zenye wanafunzi wasioona, walemavu wa ngozi na wenye matatizo ya akili na wanafaulu vizuri. Pia amewaasa wazazi wapeleke watoto wao kupata elimu katika shule hizo na waachane na mila na imani potofu.
Leo tumepokea ugeni kutoka Zanzibar, ni wenzetu ambao wanahusika na masuala ya elimu jumuishi, wamekuja kujifunza kwetu namna gani tunaendesha masuala ya elimu jumuishi kwa upande wa watu wenye mahitaji maalum. Tumepokea ugeni wao, ugeni mzuri, wamekuja kujifunza kwa sababu wameona sisi kidogo angalau tumepiga hatua. Tuna kama halmashauri ya jiji tuna shule 18 ambazo zinahusika na watu wenye mahitaji maalum. Tuna shule za sekondari 3 na tuna shule 15 za wanafunzi wa shule za msingi. Kwa hiyo katika shule hizo tuna kategori mbalimbali, tuna wanafunzi wenye ulemavu wa akili, wanafunzi wenye uziwi kutoona, wanafunzi wenye ukiziwi wenyewe wasioona, pamoja na wenye ulemavu wa viungo na wenye ualbino. Sasa katika shule hizo ziko sehemu tofauti tofauti. Tumetengeneza shule, tumezifungua kwenye maeneo tofauti kufuata wananchi walipo. Kwa hatuna shule sehemu moja tuseme labda ziko zote mjini, hapana, ziko sehemu tofauti. Lakini hawa wamekuja kuangalia shule mbili tu ambao ni Uhuru Mchanganyiko na Buguruni Viziwi. Uhuru Mchanganyiko ambayo inachukua wanafunzi wenye ulemavu wa akili, wanafunzi wasiona, viziwi wasiona, albino na wenye uoni hafifu. Pamoja na Buguruni Viziwi ambayo inachukua wanafunzi viziwi tu. Kwa hiyo hapa Uhuru Mchanganyiko wamekuja kujifunza namna gani watoto wanavyopatiwa huduma ya elimu na namna gani wanavyopiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia tunatoa elimu kwa jamii yote, kuto kuwaficha wale watoto wenye mahitaji maalum nyumbani, wawatoe wawapeleke shuleni, kwa sababu shule zipo, tunatoa huduma na wanapata huduma na zinawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuliko kuwa mizigo kule kwa jamii. Wawalete shuleni wasome ili waweze kupata elimu kama watoto wengine.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Priscilla Audax, Mlimani TV, elimu kwanza.
Serikali imepitisha muundo mpya ambao umewezesha wizara kuanzisha kifungu ndani ya kurugenzi ya tiba kinachoshughulikia na huduma za afya ya wazee, huduma za utengamao na huduma za tiba shufaa katika mwaka huu wa fedha 2022-2023. Rehema Twa ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati akijibu swali la mbunge wa Lushoto Shabani Shekilindi aliyetaka kujua serikali ina mpango gani wa kuboresha huduma za afya kwa wazee badala ya kutumia dirisha la wazee ambalo amesema linawatesa kutokana na usumbufu na kukosa dawa.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuimarisha huduma za afya kwa wazee. Kwa miaka mingi wazee wamekuwa wakipatiwa huduma mahususi kwa kupitia madirisha maalumu ya huduma za afya kwa wazee yaliyotengwa katika vituo vya kutolea huduma za afya. Katika kuimarisha huduma za afya kwa wazee, wizara katika mwaka huu wa fedha 2022/23 imepitishiwa muundo mpya ambao umewezesha wizara kuanzisha seksheni ndani ya kurugenzi ya tiba inayoshughulika na huduma za afya ya wazee, huduma za utengamao na huduma za tiba shufaa. Mheshimiwa Naibu Spika, chini ya seksheni hii mpya, utaratibu wa huduma mbalimbali za afya ya wazee utafanyika na maboresho ya huduma za afya kwa wazee yatapokelewa na kuchakatwa na kupatiwa majawabu kwa wakati.
Waziri Ummy ameongeza kuwa serikali imekubaliana na kubadilisha kutumia mfumo wa bima ya afya badala ya mfumo wa dirisha la wazee na kuahidi kupitisha mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote kwa lengo la kuhakikisha wazee wanapata huduma za matibabu bila kikwazo cha fedha.
Spika, na nitumie bunge lako tukufu kuwashawishi waheshimiwa wabunge wote Ijumaa kupitisha mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote, kwa sababu moja Ya jambo ambalo linakwenda kutatua ni kuhakikisha kwamba wazee pia wanapata huduma za matibabu bila kikwazo cha fedha. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Afya tunaamini kwamba kutungwa kwa sheria ya bima ya afya kwa wote kutaboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa wazee, ikiwa ni pamoja na dawa, kwa sababu wazee wengi sasa hivi wanakwenda kwenye dirisha la wazee, dawa hakuna. Wakiwa na bima tunaamini watapata dawa.
Rehema Twaha, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Jamal Katundu amewataka Watanzania wanaokwenda kufanya kazi nchini Saudi Arabia kuwa waadilifu na wabunifu katika kazi na kuwa mabalozi wazuri wa Tanzania. Aklem Kumbata na taarifa.
Katika hafla ya kuaga Watanzania 50 wanaoenda kufanya kazi nchini Saudi Arabia, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Jamal Adam Katundu amewataka Watanzania hao wanaenda kufanya kazi katika kampuni ya Almarai kuwa wabunifu, waadilifu na kuwa mabalozi wazuri kwa Watanzania wengine.
Dira ya ofisi ya Waziri Mkuu ni mahusiano mema pahala pa kazi, naomba muondoke nalo. Nguvu kazi shindani na maisha bora. Na ndio maana kule Rajab amewaambia ikitokea changamoto twambieni ubalozi, tupo kwa ajili ya kulinda maisha yenu. Na kingine ambacho ningependa pia kukiongea muondoke nacho na Nganga, nadhani uwape, ni misingi ya ofisi ya Waziri Mkuu: kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, au kwa Kiingereza wanasema core value. Ya kwanza ni uadilifu. Tunasema ofisi ya Waziri Mkuu na Watanzania, maana yake sisi tunapoongea ofisi ya Waziri Mkuu kwenye kazi, maana yake tunakuwa tunaiangalia nchi kwamba tunatakiwa iweje. Tunataka uadilifu. Kwa hiyo niwaombe jama, mnakokwenda mmeona ni kampuni ya maziwa hii, eh? Mtakuwa mnafanya kazi kwenye mashamba, mtakuwa mnafanya kazi kwenye mashine, mtakuwa mnafanya kazi kwenye vitu vingine. Sasa tuwe waadilifu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Mashariki ya Kati, Wizara ya Mambo ya Nje, Balozi Hemedi Mgaza amewataka vijana hao kuonyesha nidhamu, bidii pamoja na uchapakazi utakaovutia kampuni ya Almarai kuhitaji wafanyakazi wengine, na ujuzi watakaopata wana imani utaleta tija kwa maendeleo ya taifa.
Serikali inatambua umuhimu wa ajira kwa wananchi wake. Hiyo na kama tunavyofahamu kwamba nchi yetu ina wasomi wengi na vile vile watu wenye kada mbalimbali pamoja na ninyi ambao mtasafiri kesho. Lakini kutokana na uhaba wa ajira, nchi za wenzetu au nchi rafiki, Tanzania ina uhusiano mzuri wa kidiplomasia na nchi mbalimbali nje ya nchi pamoja na Saudi Arabia. Kwa nchi za rafiki kama Saudi Arabia zina fursa za ajira. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana nao wenzetu wa nchi za nje katika ukanda wa Mashariki ya Kati hapo Saudi Arabia mojawapo, Oman, Kuwait, Qatar, vile vile Umoja wa Falme za Kiarabu, wana fursa ambazo sisi tunakaribishwa kwenda kufanya kazi, kutumia ujuzi wetu kwenda kusaidiana na wenzetu katika kuleta maendeleo tu ya dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tumefurahi kuona kwamba kumbe nchi za wenzetu ambazo tunashirikiana nao katika masuala ya kidiplomasia zinatukaribisha kwenda kufanya kazi, kujumuika nao kule. Tunaenda kujifunza juzi mbalimbali na vile vile kuinua uchumi wetu.
Idadi ya wafanyakazi wanaoenda kufanya kazi nchini Saudi Arabia ni 408 na walioagwa na kupewa vibali rasmi ni wafanyakazi 50, ambapo kila wiki wafanyakazi 50 watasafiri kuelekea Saudi Arabia. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Aklem Kumbata. Serikali imesema uamuzi wa kujitoa katika uendeshaji wa mfumo wa OGP hauathiri uendeshaji wa serikali kwa uwazi. Nifanyaje Omali na taarifa kamili.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Deogratias Ndejembi amesema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge Grace Tendega aliyetaka kujua kwa nini serikali imejiondoa kwenye mpango wa uendeshaji serikali kwa uwazi wakati ikifahamika kuwa silaha kubwa ya kupambana na rushwa ni uwazi.
Mheshimiwa Naibu Spika, uamuzi wa serikali kujitoa OGP haujaathiri uendeshaji wa serikali kwa uwazi kwa kuzingatia ukweli kwamba serikali inao utaratibu wa ndani wa kuhakikisha kuwa kuna kuwepo na uendeshaji wa shughuli za serikali kwa uwazi wakati wote, kwa kuwa na vyombo na taasisi zilizokasimiwa majukumu ya kusimamia na kufuatilia sera ya uwazi na uwajibikaji. Mfano, TAKUKURU, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi wa Hesabu za Serikali, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma na Tume ya Utumishi wa Umma.
Vile vile amesema Tanzania imeendelea kuwa miongoni mwa nchi zilizoridhia mpango wa nchi za Afrika kujitathmini zenyewe APRM ambayo ilianzishwa mwaka 2003 na kamati ya wakuu wa nchi wa Afrika.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ngazi ya kimataifa, serikali imeendelea kuwa moja ya nchi zilizoridhia mfumo wa kukaguana wa nchi za Kiafrika APRM, yani African Peer Review Mechanism, ambayo ulianzishwa mwaka 2003 na kamati ya wakuu wa nchi za Kiafrika.
Nifa Omari, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na katika habari za kimataifa, ndege ya kivita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeingia katika anga ya Rwanda, hatua ambayo Rwanda imesema ni uchokozi, ingawa DRC yenyewe imesema ilifanya makosa. Allen Isaac ana mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Zaidi ya mataifa 25 na mashirika karibu 20 yamezindua muungano wa kimataifa wa kukabiliana na ukame. Wakati wa mkutano wa kimataifa wa mazingira nchini Misri chini ya uongozi wa Hispania na Senegal, Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez amesema muungano huo utalenga kupambana na ukame popote utakapojitokeza na kutangaza kuwa nchi yake itachangia kiasi cha awali cha dola milioni 5 katika mwaka wa kwanza. Sanchez amesema Ulaya imeshuhudia ukame mbaya zaidi katika kipindi cha miaka 500 mwaka huu, na Afrika na maeneo mengine ya duniani pia yanakumbwa na uhaba mkubwa wa maji. Ameonya kuwa hakuna nchi moja itakayoepuka madhara ya ukame na kutoa wito kwa jamii ya kimataifa kuunga mkakati huo. Ndege ya kivita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliingia katika anga la Rwanda hapo jana katika hatua ambayo Rwanda imetaja kuwa ni uchokozi, ingawa Kongo imesema ilifanyika kimakosa. Ndege hiyo chapa Sukhoi 25 ilitua kwa muda mfupi kwenye uwanja wa ndege Rubavu magharibi mwa Rwanda jana Jumatatu. Hii ikiwa ni kulingana na taarifa ya serikali ya Rwanda ambayo pia ilisema serikali hiyo iliwasilisha malalamiko kwa serikali ya mjini Kinshasa. Katika tangazo lake, serikali ya Kongo imesema ndege yake hiyo haikuwa ya silaha na iliingia kimakosa kwenye ardhi ya Rwanda ilipokuwa ikipiga doria kwenye mpaka baina ya nchi hizo mbili. Tukio hilo limejiri kukiwa na mvutano mkubwa baina ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusiana na waasi wa M23. Kongo inaituhumu Rwanda kuwaunga mkono waasi hao, tuhuma ambazo Rwanda inazikanusha. Viongozi wa dunia wanaoshiriki katika mkutano wa kilele kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi wanatoa mapendekezo juu ya hatua kali zinazotakiwa kuchukuliwa kudhibiti ongezeko la joto duniani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pamoja na Waziri Mkuu wa Barbados Mia Mottley wamesema wakati umewadia kwa makampuni ya mafuta kuchangia katika fuko la kusaidia kifedha nchi zinazokumbwa na athari mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema mkutano huo uliofanyika mjini Sharm el Sheikh nchini Misri unapaswa kuweka mpango thabiti wa kuhitimisha utoaji wa gesi chafu. Wazo la kuyatoa kodi kubwa makampuni ya mafuta na gesi lilipita msukumo wa miezi hivi karibuni, ambapo makampuni hayo yamepata faida kubwa kutokana na kupanda sana kwa bei ya nishati, huku watumiaji wakitaabika kumudu kuweka joto majumbani mwao na kujaza mafuta kwenye magari. Allen Isaac, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Utapata habari za michezo kimataifa pamoja na kimataifa. Kwa kuanza na habari za michezo kimataifa. Mashabiki wa klabu ya Yanga jijini Dar es Salaam wameelezea matumaini kwa timu yao kuelekea mchezo wa marudiano hatua ya mtoano wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain ya nchini Tunisia. Abillahi Juma na taarifa zaidi.
Yaani wale Waarabu watafunguka. Wakifunguka Inatakiwa pale ndio Yanga wacheze mpira, kwa sababu Yanga wana wachezaji wazuri, wana kila kitu. Ina maana kwa sababu wana wachezaji wazoefu, wale wakifunguka nao beki zao zikae imara, lakini nao washambulie kwa tahadhari. Lakini wasifunguke kivile, ila washambulie kwa tahadhari, kwa sababu wale watafunguka sana. Wacheze labda counter attack ndio zinaweza kuwasaidia. Sababu nakumbuka hata Simba nadhani walifunga wa Tunisia kwa counter attack. Lakini wakienda kwa ofu ofu wanaweza wakatolewa. Lakini matumaini yangu anaweza kapindua meza.
Lakini tunasikia Tunisia huko wanaenda kuwachezesha mawinga wao wale wenye spidi ili mpira uwe ni wa spidi spidi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ili uone kama litaweza kuwaathiri labda Yanga.
Inatakiwa Nabi ni profesa na anaujua mpira. Anajua kusoma wachezaji wake. Ina maana kama watakuwa mpira, watacheza mpira wa kasi, wao waangalie kwanza wanakuja kuja vipi, ili na wao wajue jinsi ya kuwashambulia. Ila wasiende kichwa kichwa. Wakienda kichwa kichwa yatawakuta kama kipanga. Mimi ndio maoni yangu haya.
Nini sasa, labda tumalizie swali la mwisho, nini unawaambia mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga bwana waache pressure. Waiamini timu yao. Hakuna timu isiyofungwa. Wakifungwa warudi nyumbani wajipange. Mashindano mengine yakija watafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Ile ni mechi kama mechi nyingine, lolote linaweza likatokea. Si kwamba moja kwa moja tukate tamaa. Kukata tamaa nimetokea kwa watu kama imani tu, kwa sababu sisi wenyewe kwanza mashabiki tunapandikizana kitu kile, yani kujiaminisha moja kwa moja. Kwa mtu ndio maana anapokosa kama vile au akicheza tofauti na unavyotegemea, unakuta kila mwananchi yoyote ambaye ni mpenzi wa Yanga anapagawa, anavurugwa, anakuwa na fikra tofauti. Lakini yote yanatokana kwamba tunaaminishwa mapema kwamba wale watu lazima wafanye hivyo, lakini wajue kwamba ule ni mpira na mipango ya mpira anaipanga, sio apangi mwanadamu.
Nini wito wako labda?
Kwa hiyo jambo lingine ni kwamba kwa wale Afrikani lolote likatokea, kwa sababu Yanga iko vizuri, sio kwamba iko mbovu kivile au haijiamini kivile, umeelewa? Na wale wanajua, wale walikuja hapa akitegemea kwamba sasa ataenda kushambulia, tutazuia asilimia kubwa. Kwa hiyo na wale kule wakileta mfumo waliotulia hapa kwamba kule hawezi kusema watazuia, lazima watashambulia na watazuia. Kwa hiyo na Yanga huyo anakwenda na mfumo wake ule ule kule, hata kubali kwamba azuie na atazuia, atashambulia. Kwa hiyo hapa wakufunguka, kule watafunguka, na akifunguka Yanga wanapofunguka ujue ndio umempa chance.
Maoni yangu ni kwamba mpira bado unadunda, itabaki kuwa hivyo kwa sababu tukiamini kama mpira unadunda kwamba Yanga nayo pia ana uwezo wa kupata matokeo kule, kwa sababu hata jamaa wale pia nao ni wazuri na pia wana udhaifu wao. Hasa walivyokuja hapa kuna udhaifu fulani waliuonyesha, huenda kama kule wataurekebisha sawa, ila kama wakiendelea kuuonyesha yule Yanga anaweza kupata matokeo.
Hayo ni maoni ya mashabiki kuelekea mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Club Africain utakaochezwa hapo kesho katika uwanja wa Hamedi Olympic katika nchi ya Tunisia. Kumbuka tu Yanga Sports Club atapambana na wenyeji wao Club Africain ili kuwania tiketi ya kufuzu katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Nikiripoti habari za michezo kutokea jijini Dar es Salaam, jina langu ni Abdullahi Juma, Mlimani.
Na katika mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa, kocha wa timu ya taifa ya soka ya Brazili Leonardo Bacchi maarufu kama Tite ametetea hatua yake ya kumuita kwenye kikosi cha timu hiyo kitakachoshiriki fainali za kombe la dunia nchini Qatar beki mkongwe Dani Alves. Ali Abdalla na taarifa za michezo kimataifa.
Kocha wa timu ya taifa ya Brazil Adenor Leonardo Bacchi maarufu kama Tite amemkingia kifua mchezaji wake Dani Alves. Hii ni baada ya watu wengi kukosoa kutajwa katika kikosi cha wachezaji 26 watakaokwenda kwenye mashindano ya kombe la dunia. Tite amesema Dani Alves bado ana sifa za kucheza timu ya taifa ya Brazil kwani uwezo wake kimbinu na kiufundi unavutia. Tite ameongezea kusema Dani Alves si mchezaji anayeweza kukimbia mita 60 hadi 70, lakini anaweza kucheza vizuri. Wachezaji walioitwa na kocha huyo wa Brazil ni pamoja na makipa Alisson Becker Liverpool, Ederson Manchester City, Weverton Palmeiras. Mabeki ni pamoja na Marquinhos PSG, Eder Militao Real Madrid, Thiago Silva Chelsea, Danilo Juventus, Alex Telles Sevilla, Dani Alves Unas Unam, Alex Sandro Juventus, Bremer Juventus. Viungo ni pamoja na Fabinho wa Liverpool, Casemiro Manchester United, Bruno Guimaraes Newcastle United, Fred Manchester United, Lucas Paqueta West Ham na Everton Ribeiro wa Flamengo. Washambuliaji ni pamoja na Martinelli Arsenal, Vinicius Junior Real Madrid, Neymar PSG, Antony Manchester United, Rodrigo Real Madrid, Rafinha Barcelona, Richarlison Tottenham, Pedri Flamengo na Gabriel Jesus wa Arsenal. Brazil inatarajia kutupa karata yake ya kwanza dhidi ya Serbia Novemba 24 mwezi wa 11 katika dimba la Lusail Stadium katika michuano hiyo. Na kocha wa Barcelona Xavi Hernandez amesema mchezo wao dhidi ya Manchester United katika Europa League hautakuwa rahisi, hivyo wachezaji wake wanapaswa kupambana. Xavi amesema Manchester United ni miongoni mwa wapinzani wao wakubwa kihistoria na toka ujio wa Erik ten Hag wameonekana kuimarika. Draw hiyo iliyopangwa jana Novemba 7 itakutanisha timu mbalimbali barani Ulaya ambapo Barcelona atakutana na Manchester United, Juventus dhidi ya Nantes, Sporting Lisbon dhidi ya Midtjylland, Shakhtar Donetsk dhidi ya Rennes, Ajax dhidi ya Union Berlin, Leverkusen dhidi ya Monaco, Sevilla dhidi ya PSV na Salzburg dhidi ya Roma. Mchezo wa awali kati ya Barcelona na Manchester United utachezwa Februari 16 katika dimba la Camp Nou. Huku kwa miaka ya hivi karibuni Manchester United wamekuwa na rekodi ya kupoteza michezo mingi mbele ya miamba hao wa Hispania. Naye bingwa mara saba wa mchezo wa magari Formula 1 raia wa Uingereza Lewis Hamilton amesema ni heshima kubwa sana kwake kutunukiwa uraia wa nchi ya Brazil. Katika tukio hilo lililofanyika hapo jana mbele ya mashabiki wake huko Brazil ya nchini Brazil, Lewis Hamilton katika hotuba yake amesema kwake ni heshima kubwa sana kupewa tuzo hiyo na anaipenda Brazil na kila siku ataendelea kuipenda Brazil. Hii si mara ya kwanza kwa Lewis Hamilton kupewa tuzo ya heshima, kwani Disemba 15, 2021 alitunukiwa tuzo na Malkia wa Uingereza wakati huo Queen Elizabeth. Na hatimaye katika mchezo wa golf ambapo bingwa mara 15 Tiger Woods amesema anasubiri kwa hamu mchezo wake wa Disemba kwa ajili ya kuchangisha pesa kwa wahanga wa kimbunga. Katika mchezo huo utakaopigwa huko Florida, Tiger Woods amesema utakuwa wakati mzuri sana kuungana na mcheza golf namba 1 kwa ubora duniani Rory McIlroy dhidi ya Justin Thomas na Jordan Spieth. Ali Abdallah, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa yake Ali Abdallah inatufikisha tamati ya Dunia Duara. Kwa niaba ya wote walioandaa Dunia Duara, mimi ni Halima Mawenge na kusii endelea kuangalia Dunia Duara na vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV. Asante.